Yes. Assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena. Bana, leo nimetembelea Makongo. Oh, hii ni Dar es Salaam, nipo Makongo. Wilaya ya Ubungo. Nini Kinondoni eh? Hii ni Kinondoni Makongo, hii ni Makongo ya juu. Ndipo inapopatikana hii nyumba. Bana, dalali wako leo, dalali Hakwea Hakwea. Nimetoka, nimesafiri, nimetembea, nimekuja mabonde na milima kutoka ofisini kwangu, makao makuu yangu, jiji la Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo la Mbagala, kata ya Chamazi. Kutoka Chamazi mpaka ndani ya Makongo juu, nipo hapa. Yes. Nakuletea nyumba hii hapa kwa thamani ya shilingi milioni 550 na vyumba vinne vya kulala. Kuna vyumba viwili ambavyo ni viko kwa nje ambao ni baikota, vyote ni master. Vyumba vinne vya ndani vyote ni master, vyumba vikubwa kabisa. Nyumba hii hapa. Nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Ni bonge la jumba. Huu ni mtaa kama unavyoona, mtaa mkubwa kabisa kama unavyoona mda wangu. Mtaa wetu ni huo mkubwa kabisa, barabara ni kubwa, barabara ni safi. Nyumba ina ukubwa wa square mita 1200. Nyumba ina ukubwa wa square mita 1200. Haya ni mazingira yake ya nje kama unavyoona mda wangu. Nyumba ni kali kabisa kwa thamani ya shilingi milioni 550. Kumbuka mazungumzo mezani kati ya mnunuzi na muuzaji. Mazingira ya nyumba kama unavyoona, nyumba iko kwenye mtaa mkubwa kabisa. Tuko mazingira ya nje, kisha baadaye tutakwenda zetu ndani. Nyumba ni kali mno, nyumba ni ya kisasa mno. Ukubwa wa eneo ni square mita 1200. Nyumba ina hati miliki. Nyumba ina hati miliki. Bei yake ni milioni 550. Shilingi milioni 550. Nyumba hii hapa. Huu mtaa unatoka kabisa moja kwa moja kama unavyoona. Huu mtaa unatoka moja kwa moja, kuna majumba mazuri tu mbele kule. Kama unavyoona mda wangu. Twenzetu ndani moja kwa moja, ambatana na mimi, fatana na mimi ukapate kuona mazingira yalivyo ndani, ukapate kuona mazingira yalivyo, nyumba ilivyojengwa ikajengeka. Yes. Bana, sio kila siku kichamazi chamazi tu. Leo niko ndani ya Makongo, ni ndani ya jiji la Dar es Salaam. Na kuletea nyumba hii hapa. Hii ni wilaya ya Kinondoni. Na kuletea, huu ni mtaa unashuka moja kwa moja kama unavyoona. Huu ni mtaa ambao unashuka moja kwa moja unaelekea chini kule. Huu mazingira kama unavyoyaona yote haya. Lakini bei ya milioni 550 kwamba ni nyumba hii hapa. Kule baadaye tutakwenda, lakini thamani ya nyumba ile pale itakuwa ni milioni 900 pesa za Kitanzania. Ila sasa hivi promo ya sasa hivi ni nyumba hii hapa milioni 550. Tunakwenda zetu ndani ukapate kuona vizuri. Kumbuka service charge ni shilingi 50,000 kuletwa kwenye nyumba hii hapa kutokana na ofisi yangu ilipo na mpaka huku niliko. Ofisi ziko jijini Dar es Salaam, wilaya Temeke, jimbo la Mbagala, ndipo ofisi zilipo, isipokuwa nyumba hii inaitangaza ikiwa iko jiji la Dar es Salaam, Makongo, ndani ya Goba. Nyumba iko Goba. Hii ni Goba ya chini, Goba ya juu, hii ni Goba ya juu. Tuzetu ndani basi moja kwa moja kwa pati kuona muda wangu. Hapa nishaingia ndani. Hekalu, mazingira ndo haya. Nimeshaingia ndani kama unavyoona. Nyumba ndo hapa, space hiyo hapo. Nyumba ina CCTV kamera kila kona. Nyumba ina kisima cha maji, nyumba ina maji ya Dawasco. Kazi ni kwako. Unapaki gari takribani 20 zinaingia ndani ya nyumba hii. Gari 20, gari 15, gari 10 zote zinaingia ndani ya space hii. Jumba hili hapa hili. Kasri hili, kasri la kifahari. Hili ukisikia kasri hili ndo kasri. Kila chumba kina AC. Kila chumba kina AC. Tazama paving block lolala hapa. Si ya kitoto. Nyumba kali sana mdau wangu. Kwa thamani ya shilingi milioni 550 pesa za Kitanzania. Mazungumzo yanafanyika kati ya muuzaji na mnunuzi ndani ya meza moja, ndani ya chumba kimoja. Kumbuka kwamba katika mapatano yako ya bei, kumbuka mteja 5% ni ya daktari dalali Hakwea Hakwea. Kwa katika upatanaji wako wa bei, patana vizuri kulinda maslahi ya dalali wako. Baraza ya mbele, baraza ya nyuma, kuna baraza nyumba na baraza tatu.
Twenzetu, vyumba vya nje tulivyosema ndo hivi hapa. Hivi ndo vile vyumba vyetu vya nje. Choo chao ni hichi hapa, chumba cha nje, chumba cha nje cha walinzi. Choo ni kile pale kama unavyoona. Tunazunguka huku kisha baadaye tunaingia zetu ndani moja kwa moja. Haya ndo mazingira kama unavyoyaona. Nimetokea kule, ni getini kabisa kule. Wa security wa kutosha. Nyumba ni nzuri kabisa mdau wangu. Mazingira ni mazuri. Huku ni uani vile vile kama unavyoona. Nyumba ni kubwa mno, nyumba ina space kubwa na hata video zake zitakuwa ni kubwa. Kwa usichoke kutazama. Mazingira ndo haya mdau wangu. Baraza yetu ya tatu ndo hiyo, nyumba ina baraza tatu. Bei ni milioni 550 pesa za Tanzania. Mazungumzo mezani. Service charge ni shilingi 50,000 pesa za Kitanzania. 50,000 ndo service charge pesa za Kitanzania. Bei ya nyumba ni milioni 550. Mazungumzo kati ya muuzaji na mnunuzi. Nyumba hii hapa, hii sio ya kukosa mdau wangu. Njoo utazame kasri hili hapa, kasri la kibabe, nyumba ya kibabe, nyumba ni kali mno. Hii sio ya kuacha wala sio ya kukosa. Mazingira ni mazuri kwa wastani kama unavyoona. Mazingira ni mazuri kabisa, mazingira yako poa. Hii sio ya kukosa mteja wangu, sio ya kukosa mdau wangu. Njoo pambane, njoo chukue nyumba hii hapa. Mazingira ndo kama haya. Sasa tunakwenda ndani moja kwa moja kwa pati kuona jinsi nyumba ilivyojengwa. Twenzetu. Yes, hapa nakwenda kuingia ndani. Kama unavyoona mda wangu, nakwenda kuingia ndani moja kwa moja. Ndani moja kwa moja. Yes, nikisimama hapa kama unavyoona hii ni sitting room moja kubwa kabisa ya kibabe. Nyumba ina hati miliki. Sitting room ya kibabe kabisa mda wangu. Kama unavyoona mazingira ni mazuri mno. Hii hapa sio ya kukosa wala sio ya kuacha. Sio ya kukosa kama pesa unayo, wala sio ya kuacha, labda uwe pesa tu hauna. Nyumba hii hapa ni kali mno mda wangu. Ukiachana na sitting room unakuja dining room hii hapa. Dining ni kubwa kabisa hii hapa kama unavyoiona. Sitting room, dining room. Baraza yetu ya ubavuni hiyo hapo kama unavyoona. Baraza kali kabisa, baraza ni nzuri, mazingira ni mazuri mda wangu. Ukiachana na baraza, haya tunaanza na chumba chetu cha kwanza sasa. Hichi hapa hichi. Kwanza ukija unajifungia hapa. Kacha, ushajifungia hapo, unaingia sasa. Bonge la jumba, bonge la chumba. Bana, tukiwa kwenye chumba hichi tunaambatana na namba zetu za simu 0713 96 62 96. Hiyo ni Airtel. Kabati hilo hapo la kuwekea nguo. Choo, twende zetu benki kuu huko bwana, kama chumba tu vile vile. Choo kama chumba. Choo kama chumba ili hapa. Kasri. Ili ni kasri. Dalali hakwea hakwea. Kabati hilo hapo hilo. Kwa ajili ya nguo nguo nini, mipango mingine inaendelea. Kabati hilo hapo hilo. Kichana kabati. Tunatoka katika chumba chetu cha kwanza ambao ni master. Tunachana nacho. Vyumba ni viko vinne. Mda wangu, vyumba vyetu vipo vinne. Chumba chetu kingine ni hichi hapa kama unavyoona ni master, na vile vile kina kabati. Na kabati mda wangu kama unavyoona. Mazingira yapo poa. Mazingira ni mazuri kabisa kama unavyoona. Hii nayo vile vile sio ya kuacha kama pesa unayo. Mazingira yako poa kabisa mda wangu. Kiachana na hapo tunatoka choo chake hichi hapa. Anakoga hapa, ana stage hapa, analala hapo. Tunatoka chumba chetu cha pili. Hii ni corridor, corridor moja ndefu kabisa. Hii ni corridor. Chumba chetu cha ngapi? Cha tatu. Master vile vile. Hichi hapa hichi. Umeona? Mtu ana stage hapo, analala hapo, kabati vile vile. Kiachana na chumba chetu cha tatu, twende katika chumba cha nne moja kwa moja. Namba za simu 0765 50 70 40. Tunakuja chumba chetu hichi hapa ni, hii hapa ni toilet. Toilet public. Hili ni jiko, jiko moja kubwa kabisa. Kwa nani jiko kwa sijaliona. Hili ni jiko, kuna kamera. Kamera ile pale, kamera zinafanya kazi. Mdada kazi anapika hapa, kamera inamuonesha.
Hapa unatoka mlango wa nyuma bavuni huko. Ndio maana mwanzo nilikwambia nyumba ina baraza tatu. Unaona? Video na dakika 10, mwe wavumilivu. Kiachana na hapo, nakuja hapa ni store. Store hiyo hapo. Twende katika chumba chetu cha nne. Chumba chetu cha nne ndio hichi hapa kama unavyoona. Ni master na vile vile. Muda wangu, nyumba ina hati miliki, nyumba ni kali, nyumba ni nzuri, service charge TSH 50,000, 5% ni za dalali wako Hakwea Hakwea. Naomba uzingatie hilo. Nyumba kali mno, nyumba iko jini, nyumba iko mjini kabisa ni. Hii hapa ni toilet public, toilet public. One love, napenda sana, asanteni. Video ni ndefu jamani. Yo, kwa heri.